Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu ndugu yangu mpendwa kwa jina la Yesu Kristo. Karibuni, karibuni katika chano ya watakatifu, mumekaribishwa. Haleluya, haleluya. Mungu wetu ni mwema, anatupatia tena muda kama huyu. Ndugu tena, ndugu yangu, nikuye tushe neno la Mungu. Haleluya. Basi tutaenda tuangalie mambo sita, mambo ambayo Roho wa Mungu amenitia ndani yangu mchana wa leo, mambo ambayo itatusaidia ndugu yangu katika muda kama huyu, ambayo ni muda mgumu, muda ambayo watu wamechoka, watu wamevunjika moyo, watu wametupa tumaini. Ndugu yangu, hii mambo itakusaidia mimi na wewe kwa wakati kama huyu mgumu, ili ndugu yangu tusitoke katika msingi wetu, tusitoke katika tumaini letu. Basi acha tuangalie cha kwanza, ndugu yangu, nataka kukuonesha mambo ambayo itatusaidia wakati kama huyu mgumu sana, wakati wa mwisho. Ndugu yangu, tujitakase. Tujitakase ndio mambo ya kwanza. Jitakase mtoto wa Mungu. Maandiko ya 2 Corinthians chapter 7 verse 1 inatuambia aseme nini? Aseme, wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wetu wa mwili na roho, huku tukitimia utakatifu katika kumcha Mungu. Hapa Biblia inatuambia seme, ndugu yangu mpendwa, tujitakase nafsi zetu, uchafu wetu wote tuondoe, mwili wetu na roho. Ndugu, haiko tu roho tu. Nataka kuongea kwa wale watu ambao wanasemaka tu Mungu anaangalia roho. Sikia nikwambie, Biblia inatuambia seme tujitakase mwili na roho, sio tu roho ndugu, hapana. Mungu anataka mwili na roho. Mungu anaangalia roho yako na anaangalia tena mwili wako. Anaangalia vyote ndugu yangu, anaangalia ndani yako na nje yako. Haiko kusema anaangalia tu ndani, hapana, na nje yako inapasha kuongea, nje yako inapasha kuzungumuza, watu wakujua, wakuone kabisa huyu kweli ameokoka. Ndugu yangu, kitu chenye ambao kiko ndani yako ndio kinatokaka nje. Haiwezekani kitu chenye kiko nje kiingie kitoke, hapana, bikuwaki ndugu. Kile kitu chenye kiko ndani yako ndio kinatokaka nje. Tunapasha kuwa tofauti ndugu mpendwa. Biblia inatuambia tujitakase nini? Mwili na roho, huku tukitimia utakatifu, tukitimiza utakatifu. Maana yake kuwa mtakatifu lazima nini? Utakase mwili wako na roho yako. Njoo namna ya kumchaa Mungu. Kwa kumchaa Mungu, tunamchaa Mungu kwa utakatifu na kutakasa mili yetu na roho zetu. Sasa badilisha Kiswahili chako ndugu yangu. Wakati kama huu tunahitaji tufanye nini? Tunahitaji tujitakase. Jitakase usiku na mchana ndugu yangu mpendwa. Jiangalie usiku na mchana. Usiache jua ishuke bila auyaomba msamaha. Kama ulitenda zambi, jiangalie, tubu kila siku. Hiyo siku ndugu yangu isikukuye kama si mwivi. Biblia inasema seme Yesu atakuya kama mwivi. Atakuya kama mwizi, hautajua siku yako saa yake atakukuia. Lakini lazima ujitakase usiku na mchana. Kamata ubadilike. Your appearance yako, badilisha appearance yako, badilisha na roho yako ndugu. Takasa matendo yako, mwenendo wako, mapito yako, na mabadiliko itoke nje ambayo itakuwa ni mwili wako ndugu yangu. Hakuna gisi uko Mkristo uvale uchi. Hapana. Ase Mungu anaangalia roho, acha nivale uchi. Hapana. Hiyo sio utakatifu. Haiko njo kumchaa Mungu. Kumchaa Mungu lazima tumchee Mungu katika mili yetu na roho yetu ndugu yangu. Na kingine kitu cha pili, tupokee Roho Mtakatifu na tukue na nguvu za Mungu. Bila hivyo ndugu yangu utaweza Biblia inasema katika maandiko ya Matendo sura ya 2 mstari 17 mpaka 18. Biblia inatuambia seme, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwangia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Na siku zile nitawamwangia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Hii ni ahadi ambayo Mungu alitupatia. Yoeli nabii ndio alitabiri hii mambo wakati hii kama hivi ya mwisho. Ndugu yangu, tunahitaji Roho Mtakatifu. Pasipo Roho Mtakatifu, ndugu yangu, hakuna gisi utatembea katika maisha ya kiroho. Hakuna gisi utaweza kwa uwezo wako, kwa nguvu zako, kwa mamlaka yako wewe. Huwezi weza bila Roho Mtakatifu. Tunawezeshwa kwa Roho Mtakatifu, tunasimama kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu dunia hii ina mitego. Nakwambia mitego, vitu vya kutuvunja moyo ni vingi sana, vitu vya kuturudisha nyuma, mavita mingi za kiroho na za kimwili ni mingi sana. Ndugu yangu, unahitaji nini? Nguvu za Roho Mtakatifu. Na unahitaji nini? Roho haikae ndani yako, haiko kumpokea akuye na ende. Hapana ndugu yangu, wakati kama huyu tunahitaji, hakuna kitu utafanya kazi ya Mungu pasipo Roho Mtakatifu. Hakuna kitu utafanya chochote, karama yote haitumikaki bila Roho Mtakatifu. Hakuna wito bila Roho Mtakatifu. Hakuna chochote kazi ya Mungu ikuwe ni kanisa utaongoza bila Roho Mtakatifu. Tunahitaji Roho Mtakatifu, na kama una Roho Mtakatifu, ita Roho Mtakatifu akujae. Omba Mungu usiku na mchana akujae nguvu za Roho Mtakatifu, akujae na Roho, sababu hautashindana majaribu. Tunahitaji Roho na nguvu za Mungu. Ndugu yangu mpendwa, jitahidi utafute nini? Roho Mtakatifu. Na ingine kitu nataka kukwambia, tuwe tayari. Kuwa tayari. Mathayo 24 mpaka 42 inatuambia nini? Basi kesheni, kwa maana hamjui siku gani atakayokuja Bwana wenu. Tukeshe usiku na mchana, kesha usiku na mchana, sababu Biblia inatuambia na hata na wa First Thessalonians inasema chapter 5 verse 2 to 6 inasema hivyo hivyo, tuwe tayari juu hatujui siku saa. Basi kwambie ni saa 2 atakuya, basi kwambie ni saa 3 atakuya, basi kwambie siku fulani tariki fulani. Uko naangalia hii wakati watu wameanza kutabiri tabiri maunabii ya uongo, wanakwambia siku fulani watakuya, siku fulani atakuya bongo. Biblia inatuambia hivi, tuwe tu tayari. Kuwa tayari ndugu yangu mpendwa, kila siku usiku na mchana. Yesu akukatazi kufanya kazi, Yesu akukatazi kufanya, fanya kazi, tumika ndugu yangu, akini tia kukichwa chako ujue kama hapa tuko tayari siku moya tuna mahali tutaenda ndugu yangu. Tuwe tayari, jua ujui siku yako saa. Sababu watu wengi wamechoka muda kama huyu, watu wengi wamechoka kumsubiri Masia. Hii mambo ya kukuja kwa Masia ilitabiriwa 2000 years ago. Ilitabiriwaka, muwe tayari. Hata Biblia ukisoma utasikia Biblia inasema seme muwe tayari, hamjui siku au saa. Ndugu yangu, watu walisubiri, walisubiri. Wakati mwingine watu wakatupa nini? Tumaini, wanakata tamaa, wanasema tulisiaka takuyaka. Paka kingine, kuna wakati mwingine kuna Kiswahili kingine watu wanasema tangu hiyo Yesu alishaka sema watakuyaga, mbona kuyagi? Sikia nikwambie, Yesu atakuya. Sio uongo, na maandiko haisemi uongo. Biblia sio uongo. Atakuya ndugu yangu. Na njoo maana natuambia tuwe tayari. Kama unaona tuko tunahubiri usiku na mchana, tunakuletea neno sababu Yesu anataka mimi na wewe tuwe tayari. Kuwa tayari kwa kujitakasa, kuwa tayari kwa kupokea Roho Mtakatifu. Kuwa tayari ndugu yangu, haujui siku saa ambayo atatokea. Okay, sasa kama unasema kama tumesubiri Masia, tumesubiri sasa, ndugu yangu, wewe unajua siku utakufa ndugu yangu mpendwa? Haujui siku yenyewe utakufa, ndio siku yako, ndio siku yako itakuwa ya mwisho. Lakini nakwambia tuwe tayari. Biblia inatuambia tuwe tayari juu sababu hatujui Bwana wetu atakuya saa ngapi. Kuwa tayari usiku kama vile mchana. Na kingine kitu chenye tunataka kufanya, tutiane moyo, mutiane moyo watoto wa Mungu, mutiane moyo. Katika maandiko ya Waebrania sura ya 10 mstari wa 25 inasema mutiane moyo. Tutiane moyo, tutiane moyo ndugu yangu. Usione mwenzako anaanguka umucheke. Usione mwenzako ndugu yangu mpendwa haonekani umucheke. Hapana.
Ukiona mwenzako anaanguka, watu wengi wameanguka, ndugu yangu mpendwa, watu wengi wameanguka, wameanguka. Usione mtumishi alianguka, usione mtumishi aliacha kazi ya Mungu, ndugu yangu, wanapita kumapito. Shetani leo yuko natafuta ni watumishi wenyewe yuko namtumikia katika roho na ukweli. Batoto ya Mungu wenyewe biko namtumikia katika roho na ukweli, njoo wenye shetani iko napenda, njoo wenye shetani iko natafuta siku hizi. Njoo maana unaona watu wengi wameanguka, ndugu, wameanguka. Haiko kutaka kwao, hapana, ni kazi ya shetani. Ukiona mwenzako alikuwa na okoka, alikuwa na moto, akaanguka chini, ndugu, simcheke, sio yeye, sio yeye ndugu yangu, hiyo ni kazi ya shetani, hiyo ni kazi ya shetani, ndugu yangu mpendwa. Sasa mutie mwenzako moyo, mufarijiane nyinyi kwa nyinyi, ndugu yangu, farijiana, musivunjane moyo. Ukiona mwenzako anaanguka umucheke, hapana. Ukiona mwenzako anaenda kanisa, akui kanisani, ndugu yangu, mutafute. Ukimwona kama patikani, mutafute. Ukiona kianguka, mutafute, muulize ni nini, kwa nini inamfanya anguke. Usimcheke, usimuache, usimchukie, hapana ndugu yangu. Tutiane moyo, tusivunjane moyo. Usimuvunje moyo mwenzako. Ukiona mwenzako anasimama, piga makofi. Ukiona mwenzako anaanguka, lia naye, lia naye ndugu yangu, mutafute, muombe usiku na tuombeane, tuombeane ndugu yangu, tuombeane. Hii safari ya kwenda mbinguni haiko easy, is not easy ndugu yangu mpendwa, haiko easy safari ya kwenda mbinguni. Tutiane, Mungu anatuita tutiane nini? Moyo. Mutie mwenzako nguvu ndugu yangu, mupatie kuraje ndugu yangu, acha kumuvunja moyo, mudekuraje. Usichekelee mwenzako alianguka, usichekelee kanisa lianguka, usichekelee mtumishi alianguka, hapana ndugu yangu. Tia moyo mwenzako. Ukiona sapoti wenzako, sapoti kazi ya Mungu. Ukiona mtu anasimama kumtumikia Mungu katika roho na ukweli, musapoti, msaidie. Ikiwezekana tukamatane ndugu yangu, tusaidiane kwa hii kazi ndugu. Hapana kusema kumtupilia mwenzako, hapana ndugu yangu. Njoo gisi Mungu anataka tutiane nini? Moyo. Na tuikale katika nini? Tumaini. Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka 3 inasema, msifadhaike mioyo mwenu, munaniamini Mungu, niaminie na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandaa na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili kwenye nyiko na mwe mkuwe hepo. Ndugu yangu, tuikale katika tumaini, tuamini tu kama hapa mahali tuko hapa mwa dunia ni tuko ba refugee, we are refugee, tuko wapita njia ndugu yangu, tuko wapita njia. Kuna mahali tuko tunaenda. Yesu yuko anatuambia mtumwamini yeye, tumtumainie yeye. Anatuambia yeye anaenda kutuandalia mahali, anatuandalia mahali ili mimi na wewe tuende tuishi pamoja na yeye ndugu yangu. Sasa tufanye nini? Tuikale katika tumaini. Kama siku moja tuko tunaenda, siku moja kuna mahali tutaenda, kuna mahali Mungu atatubeba ndugu yangu. Usiangalie maisha yako, vitu viko unapitia ndugu yangu. Usiangalie umelomba, umemwomba Mungu hajakupatia kitu au hajapata kitu, unaona kama mimi sijapataga, watu wengine wamepatikia. Nikwambie, mambo yote itabaki hapa duniani, vitu vyote vitabaki hapa duniani. Lakini ndugu mpendwa, ukimtumainia Mungu, Mungu hatatuacha, atakuwa pamoja na sisi. Tutaenda kulipwa, tutalipwa ndugu yangu. Kuna mahali tuko tunaenda, na mahali tuko tunaenda ni mbinguni. Kwa hiyo sio hapa. Ndio maana wanakuambia tunaishi duniani, lakini sisi sio wa dunia. Ndio maana Mungu anataka tuishi mwe dunia, lakini tusiishi kama watu wenyewe wanaishi banaikala hapa milele na milele. Kwanza hatutaikala kama milele na milele. Kuna mahali tuko tunaenda kwetu ambao ni mbinguni ndugu yangu. Mbinguni njoo kwetu. Mbinguni njoo kwetu, kule tutaenda kupanguzwa machozi. Kule kwenye tuko tunaenda mbinguni kule. Kule tutaenda kuikala na baba yetu. Kule mbinguni ndugu yangu hakuna machozi tutalia. Hakuna. Ndio maana na ingine kitu nitakukwambia, tuwe waaminifu. Tuwe waaminifu ndugu yangu.
Tuwe wavumilivu, wavumilivu katika Yakobo 5 sura ya 5 mstari wa 8 mpaka 9 inasema, nanyi tufanye vumililieni, muthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia, na tusinungunike. Angalia, mwamuzi amesimama mbele ya mlango. Sikia nikwambie, tuwe wavumilivu. Vumilia ndugu yangu, hata wanakutukana biko wanakudharau kwa sababu ya ule wito uko nao. Ndugu, usichoke, usivunjike moyo, basi kuvunje moyo ndugu yangu, vumilia. Vumilia hiyo mateso uko napitia, vumilia hiyo vikwazo uko napitia, vumilia watu wamekuchukia, wamekukataa kwa sababu ya hiyo wito wako, kwa sababu ya kazi ya Mungu alikuitia, kwa sababu hiyo kazi. Ndugu yangu, usichoke, vumilia ndugu. Kuna siku utapanguzwa machozi, utapanguza machozi na hiyo madharau watu uko na dharau, watu wanakudharau. Ndugu yangu, simama, usichoke. Kama mtu angechokaka ni mie, unaniona hapa, ni mie ningechokaka, ningeachaka kazi ya Mungu, lakini niliendelea kuvumilia. Bakunichukia banichukie, bakunikatala bakunikatala banikatale. As long as I have my Jesus is enough. Mi siangaliaki watu, siangaliaki nani, siangaliaki nini. Mie ni mie na Yesu wangu tu. Ndugu yangu, hata warafiki walikuacha, Bwana kakuacha, wandugu wakakuacha. Biblia inasema nini? Yesu alisema seme, yeye alikuwa kutenganisha mama, baba, wandugu, watakuacha, watakuchukia. Hata Yesu mwenyewe alikuyaga hapa duniani, walimchukiaka, hawakumpendaka. Sasa ndugu yangu mpendwa, wewe watakupenda, hawezi kukupenda. Njoo maana tuvumilie, lakini kuna siku tutapanguzwa machozi, kuna siku tutatosha hiyo aibu na aya. Ndugu yangu, wanadamu wanatuona kama tufai, ulimwengu unatuona kama tufai, lakini ndugu, kuna siku na saa tutavalishwa taji ya uzima. Ndugu yangu, tutapewa jina mpya, tutapewa jina mpya, tutaenda kutawala na milele na milele na Baba yetu. Hiyo kazi tunafanya tutalipwa. Ndugu yangu, utalipwa, utalipwa hiyo kazi uko nafanya. Vumilia. Watu wengi wameshinda kuvumilia. Sababu ya nini? Vikwazo. Sababu ya nini? Wameachiwa. Sababu ya nini? Wamevunjika moyo. Kwa sababu ya nini? Watu wakawavunja moyo. Sasa nikwambie ndugu yangu, funga masikio yako kwa sababu ya vitu vya dunia. Funga masikio yako kwa watu watakwambia, watasema. Batu biko pale ni kukuvunja moyo, ni kukuvunja moyo. Mie sunaona hapa walinambiaka, walikuwa wananikatiaka miaka 2, miaka 3, miaka 4 atatoka mwokovu. Lakini mpaka hivi si atoka na sitatokaka. Ndugu yangu, sasa na weye vumilia mpaka kumwisho. Tumtumikie Bwana kwa bidii. Funga macho yako na masikio yako kwa vitu vya dunia, kwa mambo ya dunia. Ndugu yangu, acha wakuchukie, acha wakudharau, acha waseme n'importe kwa juu yako, lakini vumilia ndugu yangu, vumilia, usiache kazi ya Mungu. Vumilia hiyo wokovu ndugu yangu. Ninajua wamekukwaza, ninajua wamekufukuza, wamekutenga, umetenganishwa na watu wengi, marafiki wakakuchukia. Sikia nikwambie, wakati wewe ukiokoka ndugu, wewe ni nuru, ni nuru. Wakati marafiki zako wangali mugiza, hakuna nuru na giza havikwagi vinashirikiana ndugu yangu. Ndio maana unaona watu wanakuchukia, marafiki wamekuacha, wandugu wamekuacha. Ndio maana hawatupendi, ulimwengu hautupendi kwa sababu sisi sio wa ulimwengu. Ndugu yangu, usivunjike moyo, vumilia, vumilia ndugu yangu, kuna siku utalipwa, utalipwa hiyo kazi uko nafanya, utalipwa mpendwa, ndugu yangu mpendwa, utalipwa. Sasa jitahidi ndugu yangu mpendwa, simama katika msimamo wako, usitoke kwa msimamo wako, usitoke. Tupanane nguvu, mpatie nguvu mwenzako. Mwenzako ukiona anaanguka usimucheke, mupatie nguvu. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Sasa ndugu yangu, basi Mungu akubariki, akubariki na kusaidie. Amen.